Mosi Jakababa 1 hour. Kabla niende kwa siasa kidogo, nimekuwa Mombasa kidogo, nimeenda, nilikuwa nachukua venye nasikia venye watu wanaongea, nikajua Kenya inaendelea wapi. So wacha niende kwa mada. Mimi maono yangu kama Mos iko tofauti na watu wengi. Mimi nimeshangaa wabunge wenye tulichagua kitambo tufanyie kazi, ati kazi wanaweza fanya kubwa ni kwenda kuimpeach Gachagua. Kuna wenye ongeangi, lakini leo wametoa sauti yao yote, waongeangi, hakuna kitu wamefanya, hakuna kitu wamefanya, na leo wameongea kama kitu kingine, waongeangi, lakini hii ya Gachagua wameongea kama kitu kingine. Serikali ya UDA, serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi niliambia Ruto, bado nitamwambia hatutabeba mzigo yenye sio yetu. Ruto, Gachagua, hiyo ni mzigo yako, beba wewe mwenyewe.
Eyawa.
Hiyo ni mzigo yako. Ruto, Gachagua ni mzigo yako. Gachagua aende asiende, mimi kwa Mos inihusu, inihusu. Itabidi utoke asubuhi wanatafute ndio watoto wake fanye nini, watoto wake akule. So Rigathi Gachagua amesema jana ati Gachagua anasema ati Rigathi Gachagua ni mtoto ya yatima, ana baba ana mama. Lakini hao wanasema wanapiga, wanasema sisi ni wajinga bana. Yaani mtu akona sio milioni, bilioni, na anasema ati mimi Rigathi Gachagua mimi ni mtoto ya yatima, ati sina baba sina mama. Nyinyi mnapiga watu ni wajinga. So mimi najua Rigathi Gachagua kwenda ataenda kulingana venye nimeona hiyo kitu,
Alisaenda.
kulingana venye mimi nimeona anaenda
Eyawa.
Hata yeye amejua.
hadi amekonda. Rigathi Gachagua amekonda na siku moja peke yake, na kumbe wakati alikuwa anaongeanga hizo clip wale watu walikuwa wanafanya, walikuwa naweka, leo wamemtolea. Si ni wewe ulikuwa, si ni wewe au sio wewe? Si ni wewe ama sio wewe? Akasuka Mount Kenya. Watu ati sisi kama watu wa Mount Kenya. Sasa kuna Mount Kenya inatandazwa sasa hivi. Sasa hivi mambo Mount Kenya hakuna. Ruto, chukua tinga tinga zote peleka Mount Kenya.
Atandaze.
Itandaze yote. Kwani Mount Kenya ndio iko na mlima peke yake? Hata akiongea ati watu wetu. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Ukabila tupu. Ndio Wakenya wakasema upende usipende, Rigathi Gachagua nyumbani. Na mimi ningekuwa Gachagua, hata ningeenda mapema.
Jana.
Mtu akona pesa bana, bilioni. Sijui Ruto Gachagua unajua saa hii anatafutia wajukuu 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 yake.
Eyawa.
Yaani hiyo kitu ni mbali. Jamaa kuna pesa yenye yani 100 years bado familia yake itakula. Na bado anasema ati yeye ni mtoto yatima. Ati ana baba, ana mama. Lakini Rigathi Gachagua, mimi ningekuchania hivi. I think ujue venye hii Kenya watu wana ukitaka maisha yako ikae mzuri, ukitafuta kama ni milioni 10 pia Ida apea Raila. Hiyo mambo
Ingeisha kitambo.
ingeenda suluhu. Paa kutaka kutoa. Ungepea Raila 10 million, au ungeenda nyumbani? Angeenda. Angeenda.
Na ni kweli.
Baba angeita Ruto. Hawamuongeleshe. Ruto fanya. Angeenda nyumbani. Mstinji. Atoi. Sema Raila akisema, oh, mimi ni ule mwenye nilikuwa nasema.
Na saa hii Rigathi Gachagua hakuwa analala. Saa hii lala.
Hawa.
Alisema anaamka saa 11 asubuhi.
Kienda kwa mtego.
Anaenda kungoja Raila.
Mtego.
Asingia ati ameweka Raila Odinga mtego alali. Na hata akilala analala jicho moja.
Tulitegua.
Moja inalala, moja inaangalia Raila.
Ka sungura.
Nimestuka. Kwani alikuwa wapi? Ama alikuwa amelewa? Amekaa nje anangoja Raila Amolo Odinga. Nasema Raila Amolo Odinga, kwa hizo serikali zote umekuwa, lakini hii yetu ya Gachagua na William Samoei Ruto hautaingia. Hauingii. Nimeweka mtego kila mahali. Na kama nimetoka nje nimeweka macho. Hautaingia.
Hakuna watu.
Halali Rigathi Gachagua analala. Nalinda Raila. Nilikuwa nangoja Raila.
Kumbe Raila ni mtu mzuri anangoja.
Aona Raila anaenda State House. Alistuka. Sasa siku ndio alijua kumbe wanasemaga Raila Odinga ni mchawi. Alisema sasa hii imeshinda uchawi. Anasuka mzee anaongea na Ruto kwa State House.
Uganda.
Nilikuwa naambia ati sitaingia. Nimeingia. Amekuwa kwa gate.
Yes.
Raila Amolo Odinga gari yake ikapigwa risasi. Hatukuongea. Sema Raila Odinga ni mchawi. Sasa Ruto, sio Ruto anafanya. Sio Ruto.
Ngwa.
Sio Ruto, ni Raila. Ule mwenye alikuwa mwende wazimu, sasa amepona. Sasa si mwende, sasa amepona. Naenda na control Kenya sasa hii. Ruto hakuna kitu anaweza fanya, ni Raila. Na tukumpigia Ruto kura. Na sasa hii wenye wanafaidika ni wale wenye wako kupiga kura.
Na sio kuogopa.
Ndio wanapata kitu. Walikuja wakasema sio uchawi, ni maombi.
Ni maoni.
Kuja kwa barabara wakaimba. So Rigathi akasema mimi najua kama Moses ataenda.
Tena mapema.
Ashaenda. Ashaenda. Hata yes,
Ameenda.
Shaenda.
ashaenda.
Ameenda.
Au ma
Lakini kitu sasa, Rigathi Gachagua ameenda. So juu William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Ruto ni ndugu ya Yesu, toka nitoke, ndugu ya Yesu mkubwa.
Hawa.
Yesu ni mkubwa, Ruto anamfuata.
brother yake Yesu.
Hapo Raila ni title deed ya Kenya.
Na huyo ndio mtu muongo kushinda kila mtu Kenya. Sasa nataka kuona deputy yake ambaye pia achukue Mungu mwenzake amulete.
Anne Waiguru.
Amulete. Sasa nimeona jana Waiguru aliresign. Amewacha. Mwenye macho ambii utasama. Kenya kuna, bwana Kenya, hii Kenya kuna wenyewe nani?
Kina Raila ni wenye Kenya.
Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya bila Raila
Haiwezi enda mahali.
Haiwezi walai.
sio Kenya.
Raila ndio title deed.
Sio Kenya.
Yeye ndio key.
Raila ndio kuna key ya Kenya. Majenzi wamejaribu, wakang'ang'ana.
Wafaulu.
Tukasema raundi mnaingia State House. Wapi? Kaita Raila. Baba kuja nisaidie. Kidogo tu aliguza tu kichwa jenzi moja tu hivi. Wote wakaenda chini. Kwa mwenye ameenda maandamano moja tu peke yake. Hakuwa hapa tu Nairobi. Ndio alimguza mmoja wa Mombasa akasikia. Ya Kisumu akasikia.
Wa Nairobi.
Akasikia. Na tulijua wenye wanapeleka Ruto nyumbani na majenzi. Lakini wacha Ruto amalize zake tano aende nyumbani.
Aende nyumbani mapema sana.
Tano ni mingi.
Amalize zake tano aende. Na mwenye anasema ati William Ruto tano tena, wewe ni kumbafu sana.
Yes.
Jenji.
Jinga mwenyewe.
Unafaa upeleke Mathare upime akili yako.
Mtoto mjinga mpumbavu.
Watoto waende shuleni, jamaa jali. Adani ameuza, airport ameuza, ameuzia Adani. Pesa yake na Raila.
Ya AU.
Wewe unateseka hapa. Wako na pesa.
Hiyo ni AU.
Tunaombea Mungu Raila Amolo Odinga apate AU. Tunamwombea Mungu apate. Lakini vijana raundi, mavijana raundi, hakuna kupigia wazee, wazee waende nyumbani.
Mapema. Mwalimu.
Wazee wote waende nyumbani. Wale wanasemaga oh, mtu anakuja ati 6 piece. Raundi hakuna mambo ya 6 piece. Mbona anakuja ati mimi ni mtu wa ODM. Sijui mimi ni mtu wa UDA. Raundi hakuna, sisi hata hakuna ODM. Hakuna UDA. Utachaguliwa kulingana na kazi unafanya nini unafanya. Hakuna mambo ya chama ati 6 piece. Hakuna raundi. Hakuna raundi ya 6 piece, hakuna. Hao wenye walipata certificate direct ndio watu bure kushinda kila mtu.
Nikaona mwingine hapa sijui huyu wa mbio. Nani? Jamaa anaitwa nani? Huyu mwenye kwenda Gaucho anaitwa nani?
Babu.
Kasmuel.
Samuel alikuwa na ile.
Tukaona sasa ati tunachukua Kasmuel tuweke.
Ako na ile. Atiwaambie.
Tukapata yule mjinga kushinda kila mtu Kenya.
Alienda kunywa chai na kwa ile.
Sasa hiyo wakachukua wamechukua Gaucho na nani? Na Kasmuel, hata wameingia kwa serikali. Wache kupigania tumbo zenyu. Mpiganie wa Kenya. Angalia wa Kenya. Watu wanaumia, jamaa ongei. Anaongea ati mimi nikipata wewe akilala njaa sauri yao. Bora mimi nipate yangu, ukule uende kwa nyumba. Ati tuone umepanda ndege sasa wewe ni mtu mkubwa. Hakuna. Mavijana tuchukue kura. Na niliona huyu mbunge wa nani, huyu mwenye alipiga alisema nani apigwe, Morara apigwe.
TJ.
Huyu Kajwang. Kajwang tunakupenda lakini ulifanya vibaya. Ulifanya vibaya kupiga nani Morara kupigwa. Ulifanya vibaya. Na raundi tunasema hiyo Morara wenye mnadharau hapa. Upende usipende ataenda mahali. Tutakuwa nyuma yake. Na sio wengine wanampinga wao ati Morara hafanyi kazi. Kuna understanding ya Morara na yako wewe mwenye unampinga ni kama usiku na mchana.
Eyawa.
Iwezekani. Ule jamaa anasema vitu yenye iko. Ruto na kila mara kila mahali anatenga. Nitafanyia. Wewe unakubali utafanyiwa. Napiga makofi. Atafanya. Atafanya. So kama hujachukua kura, chukua kura. Kama una ID, uko na bibi yako ID, chukulia bibi yako ID. Kama uko hapo umefikisha 12 years, wacha ile 18. Yetu ni 12 years ID. Bora tu umefikisha 12 years, tafuta ID. Bora tu William Samoei na timu yake yote uende nyumbani. Wakenya wasikie vizuri. Mambo ya kuja ati mimi bado unakuja ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisii, mimi ni Mkenya kama Rigathi Gachagua. Sisi wote ni Wakenya. Mambo ya ukabila ndio hatutaki.
Yes.
Nimejua kabila imeenda Rigathi Gachagua ndio alikuwa mtu wa kabila. Na ukisupport Rigathi Gachagua, which means hata wewe una support ukabila Kenya. Na sasa ametolewa hiyo ukabila alikuwa nayo. Maana ameenda nyumbani. Ukisikia mtu ana support Rigathi Gachagua, jua huyo pia ni mtu wa nini? Huyo ni mtu pia wa ukabila. So Morara, wewe ni kijana mwenzetu. Na tutakuwa nyuma yako. Na sasa hii anafuata kila mara, Morara anafuatwa, kila mara anafuatwa. Hata leo alikuwa ameshikwa. Ati hiyo ndio kazi wanaweza fanya. Ni kama wabunge tulichagua wajinga sana. Leo ameongea kisungu zote ya kutoa Rigathi Gachagua. Na wenyewe waliwachagua hakuna kitu wanafanya. Wajinga nyinyi.
Eyawa.
Hakuna kitu wanafanya. Leo wametoa suti.
Eh bwana.
Wamevaa vizuri. Watu wanaenda bungeni wenye hata waongeangi. Hakuna kitu wamefanya kwa ground.
Ni kupiga kura tu.
Wameenda kukula ati Gachagua. Unasikia mtu ametoa macho yote ati Gachagua aende. Na hakuna kitu amefanya.
Yenye amekula muguka na amekula muguka.
Na muoka ni Gachagua.
Waongeangi.
Eh. Kwanza ule Omeru
Hata kuna wengine hatujai waona, tumeona leo. Hakuna kitu amefanya kwa ground. Hata alikuwa mdomo kushinda kila mtu. Kila mara mkono juu. Juu. Na alikuwa kwa class alikuwa na last.
Eyawa.
0 number 10
Kila mtu kidogo juu. Aya, kuna swali kila mara swali.
C plus.
Na kuna kitu amefanya kwa ground. Vijana tuungane. Mambo ya ukabila tuache.
Yes.
Hata kama ni mende itasimama 2027. Wewe piga hiyo mende kura, lakini usipige Ruto kura, usipigie.
Hapo sasa.
Ukitaka maisha yake yaende mbali, pigia mende. Usipigie Ruto.
Ruto na Gachagua wamaliza yao.
Ukitaka mtu watoto wako wasome, piga mtu mwingine. Huyu jamaa haja na sisi. Anaja na sisi. Na huyo ndiye alituambia na anajua tuliambia Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Ili serikali ya mlevi mara 100 kushinda serikali ya Yesu Kristo. Sasa ulete Yesu na ulete mlevi.
Tuache Yesu tuende kwa mlevi.
Eh, hawa.
Yaani serikali ya mlevi. Serikali kusema serikali ya Yesu toka nitoke. Ndugu ya Yesu William Samoei Ruto. Sasa anataka kuleta deputy yake pia. Ya ndugu ya Yesu mwingine. Kama yeye.
Sister ya Yesu anakuja.
Wacha tutangoja. Tuko tu. Na pia mwenye ati wewe umeona Gachagua ametolewa unataka kuingia hapo, hata chunga. Chunga. Ruto anataka mwenye na control. Akisema nataka kuuza Jacaranda upingi. Yes sir, nauza Jacaranda. Yes sir. Enda use. Hiyo ndio nataka. Hata nataka kuuza Nairobi. Deputy yangu. Yes sir. Uza Nairobi. Lakini Ruto uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usiguze.
Eh.
Usijaribu kuguza Lake Victoria, uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usijaribu kuguza. Baba chunga Ruto. Baba chunga Ruto. Leo sio mtu mzuri bwana. Sio mtu mzuri, ako na yani anakutaka masaa kuna kitu anataka kwako. Nakuja anachukua pesa yetu anaenda nje. Nasikia mtu ako na ndege 6. Wala hata baskeli. Bwana anasema ati Ruto tano tena. Pumbavu wewe. Hauna baskeli. Ruto kuna ndege 6.
Boye.
Hata kukula ni shida.
Yaani Kenya kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Moshi malizia.
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu, apeleke Mathare. Wakenya wako na stress.
Hata mimi nimetoboa shimo ingine ya mshipi.
Ukipata mtu amenona,
Hata mimi nimetoboa shimo ingine ya mshipi.
ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwendo wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, ako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali. Tukadhani alikuwa anauza airport ndio tusikie vizuri. Wapi? Nauza naweka pesa kwa mfuko. Sasa unauza ya nini? Ungekuwa unauza Wakenya wafaidike, ingekuwa ni sawa. Lakini unauza unaweka pesa kwa mfuko, unaenda nao nje, unaenda nao India. So Gachagua ameenda nyumbani. Wacha tungoje ndugu ya Yesu. Toka nitoka na wale wabunge wenye alivote, Gachagua aende nyumbani. Mali huko chukua sabuni. Wewe kwa kichwa. Tafuta wembe. Na bado huko mfuko. Saa yote pia utanyolewa. Watakunyoa. Ruto ana rafiki yake. Ruto ana rafiki. Williams ana huyu jamaa ana rafiki. Hata mwenye alikuwa kimbele mbele. Mbunge kama unajua alikuwa kimbele mbele. Ningeshukuru mbunge wangu hapa. Oh, Babu Owino. Hajakuwa hapo. Hajaenda. Najua Gachagua ni nani. Mpaka wakua huko alikuwa anasema pana, mniongeze security. Mtu alikuwa DO. Kutoka DO I deputy president. Nafikiri ni kitu ya ujinga. Huyu jamaa ni dangerous.
Number 3.
Okay.